Salaam.
Watanzania wametakiwa kuacha tabia ya kutawaliwa na uvivu na ufinyu wa fikra za kimaendeleo zinazowasababishia baadhi yao watu kutojihusisha na masuala ya maendeleo na kuishia katika vijiwe wakidai hakuna maendeleo nchini. Akizungumza katika ibada maalum ya kumshukuru Mungu kwa kumaliza uchaguzi salama, Mchungaji John Masanyiwa amesema iwapo Watanzania wanataka maendeleo ya kweli ni vyema wakajihamasisha katika shughuli za kimaendeleo zitakazowawezesha kupata fursa mbalimbali kwa viongozi husika ambao wameahidi kuzifanyia katika miaka 5 ya uongozi wao. Tupate taarifa kamili.
Katika ibada hii maalumu iliyoandaliwa na kanisa la AICT Kalangalala mjini Geita, Mchungaji Masanyiwa anaona nchi ya Tanzania ina uwezo wa kujiletea maendeleo makubwa iwapo kila Mtanzania atajishughulisha katika shughuli ya kumuingizia kipato.
Watanzania tunatawaliwa na uvivu mkubwa mno, na bila kuondoa uvivu, jitihada alizonazo za kuwapa maisha mazuri Watanzania hata faulu. Mimi ninaomba mambo ya puru yaondolewe, vijiwe vya kahawa visivyokuwa na muda maalum wa kuishi viondolewe, baa zinazofunguliwa asubuhi ziondolewe, zifunguliwe saa 12 jioni baada ya kazi, na hakikisha kila Mtanzania ana kazi anayoifanya ili serikali iweze kumsaidia.
Ameongeza kuwa uchaguzi umemalizika kwa amani, kilichobaki ni kwa viongozi waliokabidhiwa dhamana kujitahidi kuwabadilisha mtazamo wachache ambao bado wanaamini maendeleo yanayoweza kuletwa bila kufanya kazi.
Kama tulivyoanza mwanzoni kwa Nyerere, kila familia ilijulikana inafanya nini na kila mtu alijulikana anafanya nini kila mwaka. Kwa tukirudi hapo, serikali itapata kazi nzuri kuwawezesha na kuwasaidia vijana, kuwasaidia wamama, kuwasaidia wazee, kuwasaidia watu wa kila aina, wasomi na wasiosoma, kwa sababu watakuwa na mahali pao wanapofanya kazi. Serikali itatazama tu kuwezesha.
Uchaguzi umeisha kwa amani na Watanzania kutakiwa kuhakikisha maisha yanaendelea na asikubali watu wachache wanaoshinikiza uvunjifu wa amani.
Na tunamshukuru sana Mungu ya kwamba uchaguzi umefanyika katika hali ya utulivu na amani kubwa. Tukasikia hata wale waangalizi wa kimataifa na wao wakatoa ushuhuda huo ya kwamba wameona kulikuwa na utulivu, kulikuwa na amani, hapakuwa na tatizo.
Ni waombe wa Tanzania, umoja wa kimungu uendelee. Katika Yohana 17 mstari wa kwanza alituombea umoja. Kwa hiyo ule umoja uendelee, mshikamano, kubaguana sijui chama hiki na hiki, hapana.
Salma Mrisho, Star TV.